Kusimama kwa ushirika, lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu pia atanipea neema ya kusimama mbele zenu hata na asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Muko? Muko? Hata mimi niko. Leo sijakuja nikuambia pigeni makofi. Nimekuja na neno la Bwana ambalo amelitia ndani ya moyo wangu. Bwana asifiwe. Na neno ambalo Bwana amelitia ndani ya moyo wangu, nilipoambia kwamba nitahubiri, niliuliza Mungu wa Israeli, sasa nitasema nini? Lakini nikamwambia Bwana nisaidie, maana tunaye Roho Mtakatifu ambaye huwa anatusaidia. Nikamwambia Bwana, naomba Roho wako Mtakatifu akaweze kunisaidia. Bwana asifiwe. Na neno ambalo Bwana alilitia ndani ya moyo wangu, aliniambia nikuje niwaambie ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anakumbuka. Bwana asifiwe. Si niwaambie jirani yako ya kwamba tuna Mungu anayetukumbuka. Bwana asifiwe. Tuna Mungu ambaye anayetukumbuka asubuhi ya leo. Waweza kuona katika na maisha yako uone kana kwamba mambo hayaendi sawa na ukauliza Mungu wangu alienda wapi? Lakini asubuhi ya leo Bwana amenituma nikuambie ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anakumbuka. Bwana atukuzwe. Asubuhi ya leo Bwana hajakusahau mpendwa. Bwana anakujua, anakufahamu vyema. Bwana atukuzwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba anayajua majina yako. Bwana atukuzwe. Na ameandika katika mkono wake wa kuume na kuta zako ziko mbele ya Mungu. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, nimekuja kukutia moyo na kukuambia kwamba Mungu anaenda kukukumbuka. Bwana atukuzwe. Wewe ambaye unaona kana kwamba Mungu amekawia, wewe ambaye unaona kana kwamba Mungu amekusahau, asubuhi ya leo nimekuja kukutia moyo na kukuambia kwamba Jehova anaenda kukukumbuka. Bwana atukuzwe. Maana huyu Mungu wetu ni mwaminifu na ahadi zake ni kweli na amina. Na neno la Mungu linasema ya kwamba yeye hufuatilia ahadi zake na ili azitimize kwenye maisha yetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, kuna Mungu ambaye anaenda kukumbuka. Tuliambia kwamba mwaka huu ni ya kwamba yote inawezekana mradi tu utaamini. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, Mungu anaenda kukukumbuka mradi tuendelee kuamini katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu anayekufahamu, anajua leo yako, anajua kesho yako na hawezi kukuacha. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, tuko na Mungu mbinguni anayetukumbuka. Amewahi kumbuka na wengine na hata na wewe asubuhi ya leo anaenda kukumbuka. Haijalishi ni hali gani unazozipitia, haijalishi umelala ukilia hata na asubuhi ya leo, lakini tuko na Mungu mbinguni. Bwana atukuzwe, ambaye anaondoa aibu zetu, ambaye anatupanguza machozi yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tufungue pamoja na mimi katika kitabu cha Isaia 49. Isaia 49 kuanzia hapo 15. Isaia 49 verse 15. Neno la Mungu linasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto anyonyaye hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawaweza kusahau, lakini mimi Mungu sitakusahau. Bwana atukuzwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba mwanamke anaweza kusahau mtoto ambaye amemzaa kwa tumbo lake, lakini Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu ambaye hawezi kukusahau. Bwana atukuzwe. Mpendwa, wanadamu wanaweza wakakusahau, lakini huyu Mungu hawezi akakusahau. Bwana atukuzwe. Watu wengi wanaweza wakakusahau, watoto wako wanaweza wakakusahau, hata majirani wanaweza wakakusahau. Bwana atukuzwe. Lakini tuko na Mungu mbinguni ambaye anatukumbuka. Bwana asifiwe. Mwanadamu anaweza akakusahau. Neno la Mungu linasema mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye hata asimhurumie. Bwana atukuzwe. Lakini naam, hao waweza kusahau, lakini Mungu anasema hawezi kukusahau. Bwana atukuzwe. Mungu hawezi kukusahau. Watu wengi wanaweza wakakusahau, marafiki wanaweza wakakusahau, lakini tuko na Mungu mbinguni ambaye anatukumbuka. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Tuko na Mungu mbinguni ambaye anakujua, ambaye anakufahamu, ambaye ako na mipango mizuri na mawazo mazuri juu ya maisha yako. Haijalishi ni hali gani ambazo umezipitia, lakini tuko na Mungu mbinguni ambaye hawezi akakusahau. Watu wa kwenu wanaweza Mwanzo 40, samahani, Mwanzo 40 1 and 2. Mwanzo 40. Mwanzo 40:12. Hapa ni wakati Yusufu alipouzwa na mandugu zake na akajikuta pia ako gerezani. Lakini huko gerezani akakutana na watu wawili pia nao walikuwa wamefungwa na wakaota ndoto. Na walipoota ndoto wakamwambia Yusufu akaweze kuwatafsiria. Inasema Yusufu akawaambia tafsiri yake ndiyo hii. Matawi matatu ni siku 3. Baada ya siku 3 Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, naye utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Lakini mstari wa 14 anasema hivi, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Bwana atukuzwe. Si mnaona mwanadamu anaweza kukusahau. Bwana atukuzwe. Yusufu ametafsiri ndoto ya hawa vijana ambao walikuwa wametupwa gerezani, maana waliota ndoto. Walipoamka asubuhi, Yusufu akaona wana huzuni, akawauliza ni kwa nini mnahuzunika? Akamwambia kuna ndoto ambayo waliota na hawajui inamaanisha nini. Yusufu akawatabiria, na alipowatabiria akamwambia wa kwanza ya kwamba wewe utarudishwa kazi yako baada ya siku 3, na hivyo ndivyo ilikuwa. Bwana atukuzwe. Na wa pili akamwambia ndoto yake pia akatafsiri akamwambia baada ya siku 3 utaondolewa kichwa chako. Bwana atukuzwe. Lakini mstari wa 14, Yusufu anamwambia huyu ambaye aliwaambia kwamba baada ya siku 3 utarudishwa kwa kazi yako kwa Farao. Anamwambia ila unikumbuke, ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Bwana atukuzwe. Lakini tunaona hakumkumbuka. Bwana.
Mfalme. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, maana kuna siku ambayo Farao aliota ndoto ikamwangaisha, lakini kuna mtu wa Mungu ambaye Bwana amemwandaa akaweze na kumkumbuka. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, tuko na Mungu mbinguni, haleluya, ambaye anatukumbuka katika hali zetu. Usiangalie umetoka katika jamii gani, jamii ingine hata haina majina, ieleweki, hata iwezi tajika katika area, lakini huyu Mungu, Bwana atukuzwe. Huyu Mungu ndiye Mungu ambaye anatukumbukanga. Bwana atukuzwe. Mungu aliyemkumbuka Yusufu, huyo Mungu wapendwa hajabadilika. Huyo Mungu bado hajabadilika. Yeye ni yule jana, leo na hata na milele. Anaweza kukutana na hali zako, anaweza kufanya kikitu tu. Si hata mwimbaji aliimba neno kikiundu tu. Bwana atukuzwe. Hiki kiundu akuikie mbele, yaani afanye tu kikitu. Unajua hiyo kikitu? Bwana atukuzwe. Si mwimbaji alisema hivyo? Yaani Mungu anaweza aige tu kiundu. Kiundu kikikie mbele, kikitu tu kikusukume mbele. Bwana atukuzwe. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Usiangalie hali zako, usiangalie background yenu. Kama mimi ningeangalia background ya kwetu, hata sijui. Bwana atukuzwe. Wengine wetu wangeulizwa, wangesema huyu hata hastahili. Lakini Mungu wetu haangaliangi hiyo. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimekuja kukutia moyo wewe mpendwa. Wewe ambaye moyo wako umeinama, wewe ambaye unaona kana kwamba umefika mwisho, Mungu anaenda kukukumbuka. Bwana atukuzwe. Huyu Mungu wetu hajabadilika. Alituambia mwaka huu ya kwamba ni mwaka wa yote inawezekana. Haleluya. Yote inawezekana katika jina la Yesu. Na Mungu wetu anaenda kukukumbuka. Usikate tamaa. Bwana atukuzwe. Yusufu hakukata tamaa hata kama hakukumbukwa na huyu mwenzake ambao walikuwa naye kwa gereza. Hakumkumbuka, alienda akasahau, akaenda akaendelea na kazi zake na mambo yake. Lakini baada ya miaka 2, just imagine, baada ya 2 years ndio anakumbuka ile ndoto alikuwa ameota. Ni nani alimtafsiria? Bwana atukuzwe. Mpendwa, tuko na Mungu mbinguni ambaye anatujua, ambaye anatufahamu. Unajua anasema ya kwamba ana mipango mizuri na mawazo mazuri. Yaani anakuwazia na pia anakupangia. Sio ni Mungu mzuri? Sio ni Mungu mzuri? Mungu anayetukumbuka. Huyu ni Mungu mzuri. Haleluya. Pia tusome pia na katika Kutoka tu, Kutoka 2, Kutoka 2:23, Kutoka 2 nasema ya kwamba hata baada ya siku zile zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. 24 Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake. Neno lake ni ya kwamba Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Bwana atukuzwe. Huyu ni Mungu ambaye anakumbuka agano lake. Mungu akasikia. Haleluya. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Bwana atukuzwe. Hata na leo Mungu anakukumbuka asubuhi ya leo. Agano alilolifanya pamoja na wewe anaenda kukutendea. Bwana atukuzwe. Anasema akasikia kuugua kwako, Mungu akakumbuka. Hili ndilo neno lake, kwamba yeye ni Mungu ambaye anakumbuka. Usione kana kwamba imekawia. Mungu anakumbuka. Anajua unatakana kutoka katika hiyo nyumba ya kukodisha ama mna gani? Si ni kweli? Yeye anajua, yeye anakumbuka na bado anaendelea kukushughulikia. Usikate tamaa, Mungu anakumbuka. Mungu anakumbuka, unatakana kutoka katika hiyo hali. Mungu anajua. Bwana atukuzwe. Anasema Mungu akasikia kuugua kwao.
Anaenda kukukumbuka katika jina la Yesu. Haijalishi ni hali gani tunayopitia kwenye maisha haya, lakini tuko na mbinguni ambaye anasikia kuugua kwetu. Umewahi kukuta kuna mahali unalia mpaka unashindwa kulia? Bwana asifiwe. Lakini hata hapo Mungu anakuja, anasikia kuugua kwako, anasikia kilio chako na anakukumbuka katika jina la Yesu. Kwa hivyo asubuhi ya leo mpendwa, tuko na Mungu mbinguni ambaye anakumbuka agano lake, ya kwamba amesema atakuwa pamoja nasi hadi mwisho wa dahari. Amesema ya kwamba hatatupungukia na hatatuacha kabisa. Bwana asifiwe. Yeye ambaye anafuatilia neno lake ili alitimize. Bwana atukuzwe. Yeye amesema ya kwamba neno lake ni kweli na ni amina. Naye si mwanadamu aseme uongo. Bwana atukuzwe. Mwanadamu anasemanga uongo atakusaidia, kisha anakupiga chenga, si ni kweli? Lakini huyu Mungu akisema anakusaidia, hakuna wa kupinga. Bwana asifiwe. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akawakumbuka. Kwa hivyo tena wewe uko mahali hapa asubuhi ya leo, sijui ni hali gani ambayo unaipitia. Labda umefika kwenye kona, unauliza hata mahali itafika siku gani nijifiche. Bwana atukuzwe. Mungu anaenda kukukumbuka. Bwana atukuzwe. Usilie tena, Mungu anaenda kukukumbuka, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Pia tunaona mtu mwingine ambaye aliweza kukumbuka katika hiyo First Samuel 1:19, tunajua habari zake, hiyo ni Hana. Tunajua pia yeye Mungu aliweza kumkumbuka hata wakati alikuwa anapita katika hali iliyo ngumu. First Samuel 119. Ukianzia hapa 19 nasema ya kwamba wakaondoka asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwa huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Bwana atukuzwe. Tunaona hapa pia kuna mama ambaye Bwana aliweza na kumkumbuka. Bwana atukuzwe. Maana Hana alikuwa amepitia hali iliyo ngumu ya kutokupata mtoto. Anajaribu kuambiwa na mume wake ya kwamba yeye ni bora, anasema mm. Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Mungu alimkumbuka. Bwana atukuzwe. Ukiendelea hapo inasema ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume, akamuita jina lake Samueli, akisema kwa kuwa nimemuomba kwa Bwana. Bwana atukuzwe. Huyu ni mama ambaye alikuwa amepita katika aibu nyingi, siku nyingi, anajaribu kubembelezwa na mume wake lakini hasikii. Bwana atukuzwe. Lakini kuna wakati ambapo Mungu alikuja akamkumbuka. Bwana atukuzwe. Hata asubuhi ya leo mpendwa, huyo Mungu hajabadilika. Mungu wa Hana hajabadilika. Yeye ambaye alikuwa hana wana, anaimba hapo mbele anasema ya kwamba yeye aliyekuwa hana mtoto amekuwa mama wa watoto 7. Bwana atukuzwe. Sio ni Mungu mwaminifu ambaye alimkumbuka Hana, kwa nini asikukumbuke wewe? Na huyu Mungu wetu hajabadilika. Yeye ni yule jana, leo na hata na milele. Na yeye si mwanadamu aseme uongo, na yeye si mwanadamu akakusahau. Si ni kweli? Kwa hivyo siku ya leo mpendwa, tuko na Mungu mbinguni ambaye anatujua, ambaye anatufahamu, ambaye amesema ya kwamba anaenda kutukumbuka. Mpendwa, usilie tena. Usilie tena. Tuko na Mungu mbinguni. Usione kana kwamba umefika mwisho. Wakati umefika mwisho, huo ndio unakuwa mwanzo wa Mungu. Anakuja na kuinua, anakuketisha pamoja na wakuu. Bwana atukuzwe. Tuko na Mungu mbinguni ambaye anatenda mambo makubwa. Ni kama nikitazama mbali ambayo Bwana ametuleta kama kanisa. Wakati mwingine naangalia pastor akituma hizo memories za hapo nyuma kanisa hili tulipokuwa tukianza. Unaangalia tunaona matendo ya Mungu. Bwana atukuzwe. Mwana Bwana ametukumbuka kama kanisa. Ama hapa nimeongeza chumvi. Sina kuna wakati kitu jaribu kuweka hivi vitu mpaka tunashindwa, unasikia kama utaanguka. Lakini si Bwana ametukumbuka. Leo hii unaona vile tunakaa smart. Hakuna vumbi. Bwana atukuzwe. Huyu ni Mungu anayetukumbuka. Ametutoa mbali kama kanisa. Ametutoa mbali kama wana praise. Wakati tulikuwa tunavaa t-shirt ya Omo, kumbuka. Bwana atukuzwe. Huyu ni Mungu ambaye anatukumbuka. Wakati tulikuwa tunasanya ma-t-shirt ya Omo huku makisi yote, tugawane praise tuvae. Leo hii sisi praise tuko na uniform mingi sana.
Huyo Mungu wetu. Mimi naangalianga sasa, juzi pastor alikuwa ametuma memory yake ya sijui ni miaka kama 5. Ukimwangalia na pastor hata unakosa kuamini. Na akituma na ya leo unashangaa. Huyu Mungu anatenda mambo makubwa. Bwana asifiwe. Yaani Mungu amewakumbuka, anawatoa utukufu na utukufu mwingine. Bwana asifiwe. Huyu ni Mungu ambaye anaweza mambo yote. Mpendwa, usikuwe na mashaka na huyu Mungu. Anaenda kukukumbuka wewe. Bwana atukuzwe. Usiangalie hali yako. Usiangalie watu wa kwenu. Ati inawezekana kweli? Nani alisema haiwezekani? Inawezekana, maana tuko na Mungu anayetujua. Tuko na Mungu ambaye ana mipango mizuri na maisha yetu. Maisha yetu haiko kwa mikono ya wanadamu, iko katika mikono ya Mungu. Na yeye ndiye anajua kesho yako, na yeye ndiye anajua kesho yangu. Bwana atukuzwe. Bwana anaenda kukukumbuka. Nikawa nikitazama kuna mtu ambaye alikuwa amesahaulika. Huyu jamaa anaitwa Mefiboshethi. Mefiboshethi alikuwa amesahaulika. Lakini siku moja Daudi akaamka akauliza, kuna mtu amesalia katika nyumba ya Yonathani, nipate kumtendea wema. Bwana atukuzwe. Kuna mtu amesalia. Yaani Mungu amesababisha tu akumbukwe. Na alikuwa ametupwa huko, inaitwa Lodebari. Alikuwa ametupwa huko mpaka amesahaulika. Lakini siku moja tu. Siku moja tu. Yaani Mungu akafanya tu kikitu kwa mfalme, akakosa tu amani. Akasema kuna mtu amesalia katika nyumba ya Yonathani, nipate kumtendea mema. Bwana atukuzwe. Yaani Mungu akamkumbuka. Mtu alikuwa ametupa amesahaulika huko. Mpaka anapoitwa akae na mfalme, mpaka anajita. Yaani amini. Yaani Mungu akikuja kukubadilisha tu hali mpaka wewe mwenyewe uamini. Mpaka unaona kama ni ndoto, unasema ah, hii kustahili kwako. Nani alisema hii kustahili kwako? Bwana atukuzwe. Unajua kuna mambo mengine tulioneanga kwa TV na tunaonea kwa watu wengine mpaka unasema Bwana atukuzwe. Hii inawezekana kwako. Nani alisema haiwezekani kwako? Unajua tulionanga watu wengine wananunua ile masoda kubwa kubwa na kati. Hizi masoda hizi kubwa kubwa sasa hizi kila mtu anakunywa, si ni kweli? Mpaka unashangaa unauliza kai, na hii inaweza wekelea kwangu kwa meza. Na kumbe inawezekana. Bwana atukuzwe. Mungu akikukumbuka na kubadilishia hali. Bwana atukuzwe. Sasa hizi unakunywa soda yenye unataka. Hiyo wakati unasema, hiyo soda, hiyo siwezi. Hiyo ni akina nani? Sisi hiyo hatuwezi kuafford. Lakini Mungu akiamrisha. Ambia jirani yako Mungu akiamrisha. Mungu akiamrisha inakuwa hivyo kwako. Bwana atukuzwe. Hawezi enda kuuliza ati watu wenyu. Ati nibariki huyu. Nimbariki ama nisimbariki? Nimuinue ama yeye anakuja tu na kubariki mpaka watu wanabaki wakishangaa. Bwana atukuzwe. Nataka kusema nini wapendwa asubuhi ya leo? Kuna Mungu anayetukumbuka. Wewe ambao umeona kana kwamba umefika mwisho, there is God in heaven. Kwena Ngai matu-inĩ. Kwena Ngai matu-inĩ ambaye anatukumbukanga. Wakati mwingine umeona umefika mwisho, watoto wamesumbua, biashara imesumbua, majirani wamekusumbua, unasikia kama utahama. Nataka kukuambia ni asubuhi ya leo, Mungu anaenda kukukumbuka. Mungu anaenda kukukumbuka. Usikate tamaa. Na majora tuambie tusikate tamaa. Si ni kweli? Mungu anaenda kukukumbuka. Na huu ni mwaka wetu ya kwamba yote inawezekana. Mimi niliinua kiwango cha imani yangu, cha imani, nikaambia Mungu hiyo yote inawezekana kwangu. Maana tumepewa nguvu na mamlaka, si ni kweli? Mpendwa, amini. Just believe in God ya kwamba yote inawezekana. Hakuna jambo gumu kwa Mungu. Hakuna. Yeye aliyesimamisha jua, kwani nini hawezi kusimamisha kwako? Ni nini hawezi kufanya kwako? Ni aibu gani yeye hawezi kuondoa kwako? Anaweza ondoa aibu yote, maana aliondoa hata aibu ya Hana. Bwana atukuzwe, ambaye alikuwa akidhihakiwa kila siku, na Bwana alipokuja akaondoa aibu yake. So soma pia pamoja nami katika Mwanzo hiyo 30. Mwanzo 30:22.
Tumbo. Mwanzo 30:22. Hapa tunaona pia mama mwingine ambaye aliweza kukumbukwa na Bwana. Bwana atukuzwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akamkumbuka. Si kumkumbuka tu, akamsikia. Bwana atukuzwe. Si kumsikia tu, akamfungua. Bwana atukuzwe. Maana kuna mahali ukisoma hapo juu, kuna wakati Raheli alimwambia Yakobo ya kwamba ampatie mtoto ama akufe. Bwana atukuzwe. Maana mama alikuwa na uchungu mwingi ya kutokupata mtoto. Lakini unapofika mstari wa 22, Mungu anakuja. Mama ambaye alikuwa na uchungu mpaka anaambia mume wake, nipe mtoto ama mimi nikufe. Lakini Yakobo anamwambia mimi ni Mungu. Bwana atukuzwe. Mstari wa 22, Mungu anakuja akiwa wote. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia. Bwana asifiwe. Na Mungu akamfungua tumbo. Sio ni Mungu mzuri. Mungu akakumbuka Raheli, na si kumkumbuka tu, akasikia hata na kilio chake. Na baada ya kusikia kilio chake akamfungua tumbo lake. Bwana atukuzwe. Kuna mambo Bwana anaenda kuyafungua kwenye maisha yetu, maana anaenda kutukumbuka katika jina la Yesu. Na mstari wa 23 anasema akapata mimba akamzaa mwana, akasema Mungu ameondoa aibu yangu. Bwana atukuzwe. Yaani Mungu akikukumbuka anakuondolea aibu mpaka watu wanashangaa. Bwana atukuzwe. Yaani Mungu akamfungua tumbo lake. Na hapo chini anasema ya kwamba Mungu akamuondolea aibu. Bwana atukuzwe. Bwana akikukumbuka. Bwana atukuzwe. Bwana akikukumbuka anakuondolea aibu ya kusema kwa kijiji. Bwana atukuzwe. Haleluya. Raheli akaweza kukumbukwa na Bwana. Hata na wewe asubuhi ya leo tuko na Mungu mbinguni ambaye anasikia kilio chako, ambaye anaenda kukukumbuka asubuhi ya leo, ambaye anaondoa aibu zetu. Si niwaambie jirani yako Bwana anaenda kuondoa aibu yako. Anaenda kuondoa aibu yako ambaye unaona imekufinyilia. Bwana anaenda kuiondoa katika jina la Yesu, maana anaenda kukumbuka. Kama alikumbuka Raheli, wewe ni nani asikukumbuke asubuhi ya leo? Haleluya. Huyu ni Mungu mwema anayetukumbuka. Aliyemkumbuka Raheli, aliyemkumbuka Yusufu, aliyemkumbuka Sara hata katika uzee wake, mpaka anaambia kwamba atapata mimba, anacheka tu, maana aliona kana kwamba haiwezekani. Bwana atukuzwe. Unajua kuna mambo mengine unaweza ona kana kwamba umepita umri, unaona kana kwamba haiwezekani. Nani alisema haiwezekani? Nani alisema haiwezekani? Inawezekana. Bwana atukuzwe. Kama Mungu alikumbuka Sara, anapoambia kwamba atapata mtoto hata anacheka tu. Hata wewe unapoambia kwamba utajenga unacheka tu, kwani pesa itatoka wapi? Yaani uamini huyu Mungu. Unapoambia kwamba utapanda ndege unasema pesa itoke wapi? Sara anasema, anaambia kwamba atapata mtoto, anacheka tu, yaani haamini. Bwana asifiwe. Hata wewe unaambia utaendesha gari unacheka tu, pesa itatoka wapi? Na ndio uchumi umekuwa ngumu namna hii. Bwana asifiwe. Nani alisema? Wewe unasema umefikisha miaka 60. Sasa wewe ni kukula tu bora. Nani alisema? Bwana asifiwe. Nani alisema inawezekana? Bwana asifiwe. Unajuaje Mungu atatumia mtoto wako upande ndege? Kwani Mungu hatakuwa amekuja? Si atakuwa amekuja, hata akipitia kwa watoto si amekuja. Bwana asifiwe. Unasema miaka imeenda hata huwezi jenga, utaishi kwa nani alisema? Ati wakati umepita. Mungu anaweza tumia watoto wako. Hawa watoto una hasu na wao sasa ukiwasomesha. Unajuaje Mungu atawatumia? Na ujikute huko juu. Bwana asifiwe. Tuko na Mungu anayetukumbuka. Usione la yako iko chini. Tuko na Mungu mbinguni ambaye anaweza. Somesha hao watoto, hao ndio watafanya hata upande ndege. Hao ndio watakujengea kunyumba mpaka ushangae. Kama juzi nilionyesha Njoro nyumba yangu, ananiambia, "Hey mama, nakujengea nyumba ingine." Bwana asifiwe. Nani anasema watoto hawezi kukusaidia, Mungu akuinua kupeleke mbele? Usione ati Mungu amechelewa, anaweza kupitia wakati, kupitia watoto yako. Sema miaka imeenda, mimi naweza jenga kweli. Pesa itatoka wapi? Na biashara imekuwa mawe. Nani alisema? Bwana asifiwe. Tuko na Mungu mbinguni ambaye anaweza mambo yote. Akikukumbuka mpaka watu watabaki wakishangaa. Bwana atukuzwe.
Jambo la kwanza, when God remembers you, impossibility becomes possible. Bwana atukuzwe. Wakati Mungu anakukumbuka, yale ambayo haikuwa inawezekana, inawezekana. Bwana atukuzwe. Si Bwana alionekana ni kwa sababu ya Hana. Ilikuwa inaonekana kwa macho ya Penina, huyu ataishi tu kuwa tasa. Kwa macho ya Penina, kwa mawazo yake alijua huyu takaya mwana. Bwana atukuzwe. Lakini wakati Mungu alimkumbuka, ile ambayo ilikuwa haiwezekani ikawezekana. Bwana atukuzwe. Mungu akikukumbuka, ile ilikuwa ngumu, yote inawezekana, ni kwa sababu amekuja. Alafu pia jambo la pili, when God remembers you, you have something to show up. Wakati Mungu anakukumbuka, uko na kitu ya kuonesha. Maana Hana alipata mtoto Samueli na akapata kitu cha kupeleka kwa madhabahu. Bwana atukuzwe. Wakati Mungu atakukumbuka, hata sisi tutaona tu. Si ni kweli? When God remembers you, you will have something to show up. Wakati Mungu atakukumbuka tu, maana Hana Mungu alimkumbuka na akaweza kumpeleka mtoto wake kwa madhabahu. Yaani alikuwa na kitu cha kupeleka mbele za Mungu na kikaonekana. Bwana atukuzwe. Na pia jambo la tatu, when God remembers you, he answers your prayer. Wakati Mungu anakukumbuka, anakujibu maombi yako. Maana alimjibu maombi ya Hana ambaye alikuwa akiomba na Bwana akamkumbuka. Pia jambo la hiyo, when God remembers you, he brings you out of shame. Bwana atukuzwe. Wakati Mungu anakukumbuka, anakutoa kwa aibu. Bwana atukuzwe. Maana si alimkumbuka Raheli mpaka anasema ya kwamba Mungu ameondoa aibu yangu. Kwa hivyo tuko na Mungu mbinguni ambaye anaondoa aibu zetu. Asubuhi ya leo mpendwa, Mungu anaenda kukukumbuka kama vile alivyokumbuka Raheli. Anasema ya kwamba when God remembers you, he brings you out of shame. Mungu anatutoa katika aibu. Kuna aibu zingine tunapitia na hata ingine hata hatusemi, tunyamazia tu. Lakini Bwana anakuja anatutoa kwazo. Bwana atukuzwe. Asubuhi ya leo mpendwa, kuna aibu ambayo Bwana anaenda kuondoa katika maisha yako. Ni kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Kufikia hapo tuko sawa? Mungu anaenda kutukumbuka. Haijalishi ni hali gani ambazo unapitia, there is God in heaven. Amesema ya kwamba anaenda kukukumbuka. Bora tu usijichanganye, simama imara, mtazame huyu Mungu, maana anakujua na ana mipango mizuri na maisha yako. Si Mungu azima akaweze kuwabariki. Karibu Elda.